Mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa huyu mtu amekufa. Biblia hapa inatupa picha ya Agano Jipya ya kuwa japokuwa tutakuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, lakini liko kaburi moja. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asaidie sana. Umeshaanza kunielewa kabla sijaenda mbele. Najua nyote wanafunzi wangu mna vichwa vizuri. Umeshapata picha eh? Kwa hiyo hii ilikuwa inatupa picha ya agano la neema ya kuwa ijapokuwa tutakuwa tumekufa dhambini na ulimwengu ukatutupa, wazazi wetu wakasema wewe ni mlevi mbwa, wewe binti yangu ni kahaba, tukatupwa na dunia kwa sababu ya dhambi, tumepata mauti, tutadondokea kwenye kaburi la Yesu. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Glory be to God. I feel to shout in this atmosphere. Nasikia kupiga kelele ya ibada kwa msalaba na kwa kaburi. Hallelujah! Yeah! Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu kwa karama yake anatupa uzima wa milele. Ngoja nikwambie, karama ya Mungu haina majuto. Hao watu nahisi walisema tumemtupa huyu mtu kwa sababu tu survive. Kuna mtu alikuloga pasipo kujua alikokuloga, alikufanya uje kanisani umjue Kristo. Akijua tumemaliza habari yake, kumbe ulikuwa mautini, sasa umekuja uzimani. Kuna mtu kwa sababu ya uchungu wa kusalitiwa na mpenzi na mume, ulipigika kimaisha, ukahitaji faraja ya Mungu. Ukaja kanisani, ukanisikia Pastor Kabelege na ubiri, ukasema hili ndio neno la Bwana, pasipo kujua ya